Sasa hivi mnaonana, si ni kweli? Kuna watu wamekaa pale wanafanya biashara, uongo? Wamefungua maduka, biashara zinaendelea, magari yanapita, si ndio? Saa hii naongea mimi na wewe, mapepo wamesinzia, kwa sababu wao inapokuwa nuru, wao ni usiku. Ndio maana Yesu akiwa mahali amekamatwa, walipomfuata kumkamata, Yesu anatamka, anasema sishangai, anasema mchana na usiku nalikuwa pamoja nanyi katika hekalu tukijifunza neno la Mungu. Mbona hamkunikamata mchana? Yesu anasema. Alafu anasema ila sishangai kwa kuwa huu ndio wakati wenu wa nguvu za nini? Tumeelewana vizuri? Anasema sishangai walimfuata usiku, usiku wa manane, wamewasha taa hivi, yuko kwenye mlima na wanafunzi, anaomba, roho yake inaugua, anasikia hofu, anawaambia mpaka wanafunzi, anasema roho yangu inaona nini? Ina huzuni kiasi cha kufa. Anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufanya nini? Cha kufa. Wakati anazungumza vile, maana yake roho yake inajua adui zake wanakuja kumuua na mauti hawezi kuikwepa, kwa sababu lazima damu imwagike, kwa sababu ni kitendo cha kimungu. Akiwa pale kwenye bustani ya Gethsemane, anaona ghafla kundi la watu Mafarisayo wanamfuata, ambao walikuwa wanawafundisha usiku kanisani mchana. Alafu wamemsogelea, wanaanza kumbusu wakiwa na mtu mmoja anaitwa Yuda aliyekuwa mtunza hazina wa kanisa. Alafu akiwa wanamuona anatokea, Yesu anaona wanatokea, anasema mchana na alikuwa pamoja nanyi katika hekalu tukijifunza maneno ya Mungu, mbona hamkunikamata? Alafu anasema lakini sishangai, kwa kuwa huu ndio wakati wenu wa falme na mamlaka za giza kutenda kazi. Kwa hiyo akaweka mikono yake nyuma akasema nikamateni ili kusudi neno la Mungu litimie. Maana yake ni kwamba, nikueleweshe, mashetani, wachawi, muda wa mchana wao ndio roho zao zinalala, kwa sababu wao kwao ni usiku. Kwa sababu shetani anaitwa mfalme wa giza. Kwa hiyo wakati wa usiku, wakati wa mchana, mashetani wanakuwa wamesinzia, wamepumzika. Ukienda sasa hivi baharini, unakuta majini wamelala kwenye vyumba vyao, kwa sababu sio wakati wao wa kutenda kazi. Kwa hiyo wamesinzia, wanasubiri wakati wa usiku, na usiku wenyewe uanze saa 6. Umewahi kujiuliza kwa nini dunia hii majira yamebadilika? Unaambiwa angalia kwenye saa yako hapo, angalia ni saa ngapi? Pameandikwa saa ngapi? 17. Alafu naambiwa ni saa ngapi? 11. Mwewe kujiuliza hilo swali. Ni 17 lakini ni 11. Sasa hiyo sisi tunajua sisi hapa. Kwa hiyo wako vile sasa hivi wamesinzia mapepo kwenye ulimwengu wa kimapepo, papo kimya, kwa sababu ni nuru, wakati wa nuru. Inapofika wakati wa usiku tena saa 6 kamili ndio siku mpya inaanza. Ikifika saa 6 kamili, dalili ya kwanza utakayoisikia, utasikia viumbe wa ajabu wanaanza kubweka. Kwa mfano mbwa wanabweka, wanakuwa wanatumia milio ambao sio asili yao, mbwa. Namba 2, utasikia bundi wanalia kwenye wana sauti za ajabu. Namba 3, utasikia mapaka yanasumbua saa 6. Yanaanza kuongea kama watoto wachanga, yanalia kama mtoto saa 6. Kuna vifujo fujo. Ukitoka nje, kuna mahali ukiingia utasikia kuna ndege. Yaani unashangaa tu, umekaa tu, unashangaa tu kwenye kamti. Na wakati ndege usiku wanakuwa wamelala, unasikia tu ndege. Unawaza ni ndege. Wewe akili yako inawaza ndege ni filimbi ya kichawi ile. Kwa hiyo muda ule wanakuwa wanapigiana simu, wanaitana, amka, muda umefika.
Sasa wewe kwa kuwa sio mtu wa rohoni huwezi jua. Kwa hiyo saa 6 kamili wao wanaamka. Kwa nini? Kwa nini wanafanya kazi saa 6 kamili? Ndio wanaanza kazi zao, kwa sababu saa 6 kamili ndio siku mpya inaanza. Saa 6 kamili ikifika utaanza kuona 0 0 0 0. Neutral. Maana yake dunia sasa siku inatakiwa kuanza. Tumeelewana vizuri? Muda ule kwa watu wale ambao wanapenda sana kuomba, waombaji, ndio muda mzuri wa kufanya nini? Muda ule unaanza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ndio wakati wa kujenga msingi kabla hujalala. Maana anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Alafu anasema hawalali wasipo huondolewa usingizi wasipomwangusha mtu. Saa 6 ndio maana sema Yesu alipokuwa duniani alikuwa anawahimiza wanafunzi wake, anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Laiti mwenye nyumba angalijua wakati mwivi ajapo angekesha, asingeiacha nyumba yake kuharibiwa. Saa ngapi? 6 usiku. Anakuta wanafunzi wamelala, anasema ombeni. Mbona mmelala? Ombeni. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Ombeni, kesheni muombe, msiingie majaribuni. Wanamwambia Bwana, miili yetu ni mizito, tunasikia kusinzia. Anasema roho iradhi, maana yake roho yako iko tayari, ila mwili ni dhaifu. Alafu anasema hawa wawili wamepingana, hata wamepingana hawa wawili, maana yake katika roho na mwili kuna vita. Yaani roho yako na mwili wako kuna vita. Roho yako na mwili vinapigana. Mwili unataka kulala, roho inataka kuomba. Kipi kinaleta udhaifu kwa Wakristo? Ni kwa sababu hawana power. Moja. Pili, maarifa hawana, kwamba namna gani wafanye waweze kumlingana Mungu wao, waweze kushinda. Kwa hiyo unajikuta wanamlalamikia Mungu kwa sababu ya miili walio nayo. Ikifika saa 6 usiku wa manane, kwenye ulimwengu wa mashetani na wachawi ndio mchana, wakati ninyi binadamu mmelala. Umenisikia? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wakati huo ndio wakati wa biashara za wachawi kuendelea. Kwa hiyo wakati huo usiku panakuwa kama mnavyoona sasa hivi, si tulivyo hivi. Ila wakati ule ni wakati ambao roho ndio zinatenda kazi, sio miili. Kwa hiyo wakati wa usiku kwenye ule ukimya ndio wakati mapepo, mashetani, wachawi, nyoka, si nini ndio wanaanza kutenda kazi. Yaani kunakuwa maduka kwenye ulimwengu wa kichawi yanakuwa yamefunguliwa, kampuni zimefunguliwa, magari yanaendeshwa. Sasa hivi wewe unaona hiyo barabara pale mchana, lakini usiku ukipita pale ni kimya. Kwenye ulimwengu wa roho kuna barabara nyingine kama hiyo hiyo pale pale, barabara nyingine kama hiyo hiyo usiku. Ile barabara magari ya kichawi yanapita fiu, fiu, fiu. Magari yote Alteza, Crown, daradara, mabasi, ndege, chopa zile, bombardier, bomba funika zipo rohoni. Ninyi mmesinzia. Kila kitu kinaendelea, ni kama unavyoona sasa hivi hapa biashara zinaendelea, watu wanafanya biashara, wanauza nguo, wanauza maduka, wanafanya kila kitu, wanauza nyumba, wanajenga, kila kitu kinaendelea rohoni. Wakati huo umefanya nini? Melala. Ndio maana Yesu akataka washirika wake, wanafunzi wake, usiku wapafanye mchana, alafu mchana walale. Ndio maana agenda ya Yesu ni kwamba kesha. Kwenye kukesha kuna ushindi. Maana nasema kesheni msiingie majaribuni. Kumbe majaribu ya mtu yanaanza wakati amelala. Na nikisema nianze kukufundisha kitu gani kinawafanya Wakristo Wanaweza kwenda kanisani wakaomba wakamtafuta Mungu, alafu wakavamiwa. Utashangaa sana. Okay. Inafika sasa, kwa mfano ni usiku. Sasa mimi natoa mfano jamani, eh? Kwa hiyo huyu amelala sasa, wote mmelala. Maana yake usiku ni mchana kama nilivyosema, kila kitu kinaendelea. Yaani usiku ikiwa ni usiku. Usiku, sawa sawa eh? Usiku. Sharifu akiwa hapa anamuona Sultani anapita pale na magari ya Mwenge, anaona chama cha Mapinduka, chama cha Tabora, yani vitu vingi vinaendelea, maruweruwe, yani vitu vya ajabu ajabu. Unashangaa tu kama tu kandege pale, alafu chui chui chui, kumbe ni bombadi imetoka Marekani. Usiku. Ni vitu vya ajabu. Sasa sema ikifika huo muda wa usiku, ninyi wote mmesinzia, dunia nyingine ya pili ya ulimwengu wa roho inakuwa inaendelea kama unavyoona sasa hivi. Umesikia? Inakuwa inaendelea. Inapokuwa inaendelea, ndio maana unaona watu wanaotaga ndoto. Anakwambia usiku nimeota, nilikuwa naona kama tulipanda kwenye mlima, nikaona siku na nani, sisi ghafla nikaona kuna kama kikao, kuna mtu akanifuata, sijui akanivusha, akanichukua kwenye bega, sijui nikakawaje, kama nadunga kwenye shimo, sijui nikaona ndege. Kitu gani kinamfanya anakuwa ndoto zake kama vile zinababia babia? Kwa sababu anakuwa yeye amelala. Sasa kwa sababu ni biashara inaendelea, sema okay, nikuulize swali. Ukitoka sasa hivi hapa ukaenda pale Pasiansi, kuna bucha la nyama halipo? Nyama gani zile? Si za ng'ombe? Ng'ombe, mbuzi, kuku. Sisi kama binadamu tukitoka hapo tunataka kula nyama, si ndio? Tunakwenda pale kugema nyama, kununua kwa hela zetu, tunapimiwa kilo. Kwa hiyo chakula cha mwanadamu, nyama ya mwanadamu anayokula, nyama za wanyama, nyama za ndege. Nimesikika? Inapokuwa ni usiku, wachawi pale Pasiansi unapopaona ule mji, kwenye ulimwengu wa roho kuna mji ule ule. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna mji kama huo unaoona, ni vile vile, ni duka lile lile, ila nyama zao wanazouza ni za binadamu. Huwa mara nyingi sipendi kukufundisheni vitu vingi kwa sababu naweza nikakufundisha ukajiuliza, mimi nikitaka nikufundishe vitu utashangaa sana. Na ndio maana mapepo hayanipendi kabisa. Usiku Pasiansi pale unavyotoka hapa ukaenda pale ukaona ofisi ya serikali ya mtaa iko pale, sheri iko pale, sijui wa mama ntilie, kwenye ulimwengu wa roho na penyewe ni vile vile. Kuna sheli, mafuta yaliyo pale ni mafuta ya kichawi. Yale mafuta yanatumika kwenye magari ya kichawi, yanaingia pale pale nti. Napiga kona. Nenda ananyonya mafuta, anaingizwa mle ndani, anayanywa kwenda pale pale. Kwenye ulimwengu wa roho, ofisi ile ile ya serikali ya mtaa, kwenye ulimwengu wa roho ipo. Ndio maana anasema vitu vinavyoonekana katika Biblia, anasema Biblia inasema vitu vinavyoonekana havikutokana na vinavyoonekana, bali vyatokana na visivyoonekana. Maana yake ni nini? Ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili haukuzaa ulimwengu wa roho, bali ulimwengu wa roho umezaa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema ombeni, alafu akasema mtu akiomba anapewa. Kwa kuwa ili mtu apewe lazima awe na nguvu. Sijui kama nasikika au niache. Ili wewe upewe lazima uwe na uwezo, maombi yako yawe na power ya kudhihirisha vilivyo rohoni viingie mwilini. Hiyo ndiyo maana ya kuomba. Maana ya kuomba ni kwamba uwe na uwezo wa kimungu, kwamba uwe na Roho Mtakatifu, kwamba uwezo wako wa kuomba uwe na uwezo wa kuomba vitu vilivyo rohoni vidhihirike kwenye ulimwengu wa kibinadamu. Mtu wa hivyo anaweza kuomba akapewa. Okay, mimi nadhani kama mmenielewa hivi. Kwa hiyo ukienda pale mjini, si kuna yale magorofa yale magorofa unayoona kwenye ulimwengu wa roho ni vile vile, ila zinakaa roho, yanakaa mapepo.
Kuna majengo mengine wanakaa malaika wa Mungu, ila majengo mengi wanakaa mapepo, mashetani wako mle.